Mashabiki wa Yanga Afrika leo wamekuja wamechomekea sare nyeupe juu, unyama ni mwingi.
Sasa hao ndio wananchi.
Wananchi wamechomekea vitu hatari.
Sasa wamechomekea wote, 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 angalia wamechomekea. Sasa nikwambia kitu kimoja. Msimu uliopita Simba katika maisha yake yote wameshiriki mara 7, wameenda robo finali mara moja. Umeelewa sijui brother? Mara moja. Yanga ndani ya miaka yake ambayo ameshiriki haya mashindano ya shirikisho tokea yaanze, ameenda mara 8. Lakini ameenda mara 3 robo finali. Umeelewa sijui? Hatua za kwa hatua ya awali kwa hatua ya pili. Kombe la shirikisho ni kombe gumu brother. Yaani nikwambia kombe gumu kuliko hata bingwa msimu uliopita.
Bila shaka Zaka atakuwa jana ndo amejua.
So Zaka jana amejua, anajua ni kiburi chake cha kibinadamu tu. Hata vile jana kwa namuoji, nilikuwa nasema huyu anasema eti Feitoto ndo anapiga tiki ya kwanza, hajawahi kufunga kwa si ndio? Wachezaji 7 8 brother. Yaani umefanya dhuluma, watu wamedhulumiwa wako 8, unawapiga afu unasema umepiga. Sasa pale umepata test kidogo. Ethiopia. Sio kama wako vizuri kivile kuliko Azam. Azam ni mbovu. Nyie waandishi ndio mnafanya kosa kubwa sana.
Sisi haya tumekosea wapi tuambie?
Nyie waandishi. Unajua kosa yenu kubwa ni lipi? Ni kuaminisha kama Azam wamesajili vizuri kuliko timu nyingine. Hiyo ndio kosa kubwa.
Uniambia Azam hajasajili vizuri mwalimu?
Hebu tujenge picha. Yaani wewe unaweza kwenda kumlilia mama Ikulu kwa ajili ya Feitoto. Tuseme ukweli wa Mungu tu. Yaani Feitoto wao unamuona kama Mungu. Sisi kwetu Feitoto ni mchezaji wa kawaida na kuwa na mchango wote, ndio maana mwisho wa msimu bila Feitoto tunacheza finali ya kombe kubwa la CAF, bila Feitoto tunakuwa bingwa ligi kuu, bila Feitoto tunakuwa tumechukua Azam Federation. Si umeelewa sijui? Ili ungeona umuhimu wake, tusingechukua hivyo vitu. Sasa wao wamemuona kama Mungu, wakamsujudia, wakaenda kumlilia na mama. Hiyo ni changamoto. Sio changamoto. Umeelewa sijui brother? Ni changamoto. Namba yangu anayo? Umempa namba yangu? Haya. Kwa hiyo ni changamoto. Sasa tukasema kama unamnia Feitoto ndo kama mchezaji mzuri. Hiyo ni changamoto ambayo. Sasa hawa Simba njoo Kiwale kwanza hapa. Unakujaje? Lazima uje una sherehe.
Amechomekea kwanza.
Kachomekea, kachomekea.
Ametii maagizo.
Amesikia.
Sherehe ametii.
Huyu umeona?
Ameshona sare.
Huyu umesikia hii imeenda mjini. Huyu ni mtu wa mpira football. Huyu pamoja na changamoto zake za udunduka.
Hivi ni changamoto kwa shabiki wa Simba?
Yaani brother,
Yaani kuipenda Simba ni changamoto.
ni changamoto kwa sababu gani? Timu ambayo imepigania uhuru katika nchi hii ni Young African. Kipindi sisi tunakaa mikakati kupigania uhuru, hawa wenzetu walikuwepo ni sehemu ya vibaraka wa koloni. Yaani sisi nataka kumenya uhuru, wao waleta changamoto tusipate. Sasa ukiwa tofauti maana yake sio, yaani wewe sio sehemu ya nchi hii. Kwa kuwa Simba maana yake unashabikia maana yake zile mbegu za koloni. Ndio maana Yanga unakuta wana kijani, nyeusi, njano. Hata kuna bendera nchi hii ndio kuna rangi hizo. Sio? Kuna rangi nyekundu, kuna rangi nyeupe. Kwa maana yake hata katika kuanzisha kwake tunafahamu iko kitu. Sasa hawa changamoto yao ndio hiyo, kwa nini? Lakini mimi nachompenda huyu anaitwa Kiwale.
Pole mwanangu kwa changamoto unayoipitia.
Hiyo sio changamoto. Unajua rangi nyeupe ni rangi iliyotukuka, rangi iliyotakata. Ndio maana rangi nyeupe. Na rangi nyekundu ni rangi ambayo inamwangaza sehemu ambayo inafuata sehemu nyingine, rangi ya upendo. Ndio maana hata Valentine Day wanavaga rangi nyekundu, umeona? Kwa hiyo maana ya sisi wana Simba ndio vitu kama hivyo. Na kingine mimi nimekuja kuangalia football. Mimi kama mimi nimechomekea.
Umechomekea kwanza, waambie watu kwamba umetii maagizo au ni
Siyatii maagizo, ila unajua Max Nzengeli ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa kimataifa, ni mchezaji ambaye kaja Tanzania kwa ajili ya kutetea nafasi ya Kitanzania. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu leo ni jambo la Kitanzania, sina namna kuja kuisupport timu ya Young African kwa sababu inatetea Tanzania, hili ni taifa. Kwa hiyo mimi kama mwanamichezo, mimi sio shabiki yule ambaye ni shabiki tu, yani shabiki shabiki, unajua kuna mashabiki wengine upeo unakuwa ni mdogo. Mimi ni mwanamichezo, napenda mpira wa miguu. Kwa ndio maana inapocheza timu yangu ya Simba nakuwa kipaumbele kufika uwanjani mapema. Ila inapocheza Yanga, kwa sababu napenda kuangalia mpira, sina sehemu useme leo ni weekend, watu wamekuja kusherekea jambo la kitaifa, mimi nisije kwa sababu gani? Mimi sio mwanamichezo yule. Kuna michezo wengine hawana akili, ushabiki mwingine unakuwa sio ushabiki. Unajua tuweke ushabiki afu ni fair play, si unajua? Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuja kuangalia mpira.
Umesikia?
Tumalizie mwalimu.
Mimi namalizia tu huyu, narudia tena, huyu ni mtu wa football. Anajua Kiwale, anajua football. Acha ile mapenzi yake na pamoja na usimba wake, lakini anajua football kweli kweli. Hapa anazungumzia football. Jana wewe unafahamu jana kuna Watanzania asilimia kubwa walikuja Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, si ndio?
Ya wengi.
Wakashangilia jana ku Azam wapate ushindi. Lakini wapiga penalti Fei Toto wanaambia hivi wa Tanzania hivi.
Alafu na mshauri kwamba alikuwa anamwambia yule kipa wewe.
Unaelewa sijui? No, wanaambia Tanzania hivi. Mashabiki wote wakadua wakashika hivi kichi. Yaani sisi tumekuja kushangilia lakini tunanyamazi. Mungu alivyokuwa fundi ndio akafanyaje? Akabutua budu. Sasa ule uwanja ule ni mali yetu sisi. Yaani Bakhresa kajenga msikiti, Bakhresa kajenga uwanja, Bakhresa anasaidia maskini. Ule uwanja Bakhresa katupa rasmi, uwanja wa Young African. Yaani ndio mali yetu sisi. Sisi ndio tunaotendea haki. Na leo tunatendea haki. Ule uwanja kuanzia leo unaita Yanga Complex. Yanga Complex.
Kila la heri. Kila la heri mwanangu. Safari njema.
Karibu tena mwanangu.
Hiyo Yanga Complex.